Mtu wa Mungu, leo nataka nikwambie kwamba the more you fear, the more you allow devil to distract your life. Kasi unaoitumia kuogopa ndo kasi hiyo hiyo utakayompa shetani nguvu ya kuharibu maisha yako. Watu wengi hapa duniani hatujui ajenda ya giza kufanya makazi ndani ya maisha yetu, lakini njia pekee kubwa ni hofu, njia ya pili ushawishi, njia ya tatu ni kukutenga na Mungu. Watu wengi hapa duniani tumejikuta hatuwezi kufanya jambo lolote kwa sababu hatuna Yesu. Yesu tukiwa naye tunayaweza mambo yote kwa sababu anatutia nguvu. Yesu akasema sisi hatuwezi kuwa na chochote wala kufanya chochote bila msaada wake. Maisha yako hapa duniani lazima ujue kwamba hofu, mashaka, woga, wasiwasi, kukata tamaa, kuogopa kuanzisha safari hata kama hauna chochote ni ishara ya wazi kwamba wewe huna imani. Ukiwa na imani unayaweza mambo yote. Ukiwa na imani hautokubali sauti ya kukatisha tamaa. Ukiwa na imani utasema yes, mimi ni mwana wa Mungu. Ukiwa na imani ndio utagundua urithi uliopewa na Mungu. Ukiwa na imani utagundua kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 26 anakuambiaje? Wewe umeumbwa kwa mfano halisi wa Mungu. Sasa kama sura yako ni kama ya Mungu, uwezo wako ni kama wa kimungu, sasa kwa nini unaogopa kile kiumbe ambacho kimeumbwa kama wewe? Linapofikia jambo kwenye maisha yako ukapa credibility au ukakipa nafasi kiumbe chochote kisicho Mungu nafasi ya kutawala maisha yako, ina maana unampa shetani nguvu. Leo nataka nikwambie, anza kusema hivi kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Nitabadilika, nitastawi, nitakuwa nyota, nitainuka, nitaangaza, nitapata chochote kirahisi. Iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni mafanikio, iwe ni kustawi, iwe ni kupata mtoto, chochote kile utakachokitamka kwa ujasiri na kwa imani, na kupa uhakika utakipata. Maandiko yanasemaje? Omba lolote, naamini umepokea na litakuwa la kwako. Hicho ni kitu cha msingi. Lakini cha pili anakuambiaje? Huwezi ukamwomba samaki akakupa nyoka, huwezi ukamwomba mkate akakupa jiwe, na huwezi ukaomba yai akakupa nge. Kwa Mungu anakupa mambo mema. Unachotakiwa hicho cha pili ukijua. Lakini ukisoma Isaya 65:24 anakuambiaje? Kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu, na kabla ya kutamka nitakuwa nimeshasikia. Kama Mungu wetu yuko hivyo kwetu, kwa nini tuna hofu? Kwa nini tuna mashaka? Watu wengi hapa duniani kwa sababu ya maswali tunakosa majawabu ya maisha yetu. Leo nataka tengeneza moyo usio na shaka yoyote. Bila kujali unapitia gumu lipi, leo tengeneza uhakika. Imani ni nini? Ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukisoma Waebrania 11:1. Nataka leo nikwambie, kuanzia dakika hii, ndani ya siku 3, chochote kile ulichokuwa huwezi ukakifanya kitaanza kufanikiwa. Iwe ni kwenye biashara, utaanza kuzidiwa na wateja. Iwe ni kwenye afya, kila ugonjwa wote utaondoka. Iwe ni kwenye plani ya maisha, mambo yataanza kunyoka. Kila kilichokuwa kinakukimbia kitaanza kukukimbilia kwa jina la Yesu Kristo. Kila mipango iliyokuwa haifanikiwi itaanza kufanikiwa kirahisi. Kila chochote kilichokuwa kinakataa kukuandama kitakuandama kitu kizuri. Lakini mambo yote mabaya, wabaya wako wote na chochote kinacholenga kukuharibu kitaharibiwa chenyewe. Maisha yako, simamia neno, tenda neno, ishi neno, usiogope jambo lolote. Nakupa uhakika hii dunia utaitawala kirahisi. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.